Sema Shekhe kwamba Shekhe Abdul Karim Zaidani, wa idha kana likulli mujtama'i nidham, basi itakapokuwa kila jamii inahitaji mpangilio, nidhamu, adabu. Kila jamii ikawa inahitaji nidhamu, mpangilio maalum, adabu za jamii hiyo, maadili kwa lugha ya sasa ilivyozoeleka. Ikiwa ni hivyo, ala nahwi ma, kwa upande wote ule utakaokuwa, ikawa inahitaji, fa inna hadha nidham, basi huo mpangilio wenyewe, hayo maadili yenyewe, hizo adabu zenyewe, la buda lahu min asasi, hakuna budi kwa mpangilio huo na adabu hizo na maadili hizo, lazima ziwe na misingi, lazima ziwe na misingi, asasi, misingi au asasi, unasema, unaweza ukasema vyanzo wa usuli na misingi. Hizo nidhamu lazima ziwe na vitu hivi viwili, sio watu wajiamulie tu kwamba sisi maadili yetu itakuwa haya. Msingi wake ni upi? Au wale wajiamulie sisi nidhamu yetu na mpangilio wetu na utamaduni wetu utakuwa ni huu. Msingi wake ni upi? Chochote kitakachokuwepo katika maadili na katika jamii lazima kiwe na msingi, na msingi ni Qur'ani, ndio msingi. Sawa eh? Hata kama vile kilivyowekwa kile kitu ukiangalia unaweza ukasema mbona kwenye Qur'ani hatuoni, wala kwenye hadithi hatuoni. Unaweza ukasema hivyo. Inawezekana ikawa labda macho yako hayajakaa sawa, miwani yako ni mibovu. Ukitengeneza miwani mizuri unaweza ukaona. Inachoangaliwa ni msingi wa lile ambalo limefanywa. Je, Qur'ani yaridhia hilo? Tunaelewa ne? Kuna mambo ambayo Qur'ani imewaachia wanajamii wapange, yapo mengi tu. Kuna adabu ambazo Qur'ani imewaachia wanajamii wapange, zipo nyingi tu. Qur'ani haikutoa hukumu, imeachiwa jamii itapanga yenyewe. Kwa mfano, Allah asitufikishe huko, mtu umekutoka ukakutana kidogo na kigori hapo barabarani, ukamtia kabaya, huyu huyu, sawa, ukamwacha huyu, hukumu yake ni nini? Ya zinaa? Sio zinaa. Hukumu yake ni nini? Kwenye Qur'an hukumu yake ni nini? Kwenye Sunna hadithi hukumu yake ni nini? Hana. Jamii imeachiwa yenyewe itaamua. Huyu tukimtazama anazo kesi kama hizi chungu mzima, hebu tumfungeni miaka 5. Jamii imeruhusiwa. Huyu anaonekana labda pengine amekosea kibahati mbaya, hebu tumwacheni tumtazame. Jamii imeruhusiwa. Sawa. Annasu ala shurutihim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema watu wameruhusiwa kutengeneza sheria zao.
Lakini wajue tu hizo sheria zisiwe kwamba ma yuhalilu harama wala yuharimu halala, zisiwe za haramisha halali na zisiwe za halalisha haramu. Bas. Au tukitengeneza barabara tukasema kwamba kwa barabara ilivyokaa, tukiruhusu gari zipishane ziende na zirudi, tunaweza tukasababisha ajali. Tunazuia, hakuna barabara hii gari kurudi, itaenda tu. Tunafahamia? Kwa hiyo askari akikukamata umekwenda kinyume na utaratibu, ana haki ya kukupiga faini, ana haki ya kukuadhibu. Jamii imeruhusiwa. Tunafahamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirara, msidhuriane wenyewe kwa wenyewe, mtu nafsi yake, nafsi ya ndugu yake, Muislamu mwenzake, wala msisababishiane madhara. Kwa hiyo tunaangalia msingi, kitu chenyewe directly huwezi kukiona kwamba hichi kimekatazwa, lakini je, msingi haupo wa kuonyesha hicho kwamba kinafaa? Tunaelewana eh? Kwa hiyo anasema inahitaji kupatikana asasi wa usuli wa afkari, sawa, na pia kupatikane fikra. Hivi vitu havipangwi tu na watu eh? Katika dola kuna kitu kinaitwa Majlisi al-Kibari Ulama, sawa eh? Kikao cha wanawavyuoni wakubwa wa nchi. Hata kwetu sisi tunacho, au sio? Tunalo baraza pale la maulama, watu wamesoma, wamebobea. Kwa hiyo wale fikra zao ndio zitasikilizwa. Tunafahamiana, fikra zao ndio zitasikilizwa, ila tu wanatakiwa wachunge fikra zao ziwe salama, zisiwe fikra zilizobeba beba ukereketwa fulani. Mafahamiana, mtu wa design kama hii hatakiwi kuwa na madhahibi. Mtu wa design hii anatakiwa kutazama sheria, hata kama sheria imetoka kwenye dhehebu si lake, lakini kwa kuwa sheria hiyo inaweza kufanya kazi katika jamii yake ataitumia. Ndivyo wanavyotakiwa. Akilazimisha lazima, basi anaweza akaiharibu jamii, kama ambavyo tunaona leo jamii yetu sisi inaharibika, kwa sababu waliomiliki wana madhehebu, hawakubali ila dhehebu lao lifanye kazi. Basi hatuelewani mitaa, hatuelewani mitaa, hasa kwa mitazamo iliyotawala kwa sasa katika jamii zetu. Watu wametofautiana, wana mitazamo tofauti. Kwa hiyo aliyekuwa na mamlaka yeye anatakiwa akae katikati, asimuone huyu wala huyu, asimchague huyu akamwacha huyu. Hawa wote ni raia zake. Akae katikati, amsikilize huyu, amsikilize huyu. Siku ikimbainikia haki, hapa ndo haki hasa, basi apate haki. Na hao wengine kama itakuwa pamoja na hayo, lakini sisi hatujakuwa tayari kufuata huko, basi hawatakiwi kudhulumiwa, walinganiwe taratibu, walinganiwe taratibu, ndio utaratibu. Kwa hiyo lazima watu wazingatie hivi vitu, wa afkari na fikra maalumu ambazo yartadhiha almujtami'i au almujtami', jamii itaridhika na hizo fikra. Nafahamia eh? Kama amechaguliwa mtu huyu ndio atakuwa, jamii iridhike, isiwe sababu jamii ikaleta vurugu kwa sababu ya hiyo sheria, isiwe sababu. Haitakiwi sheria kuwa sababu hiyo. Ukiona sheria imesababisha jamii kuleta vurugu, maana yake hiyo sheria haikuzingatia taratibu na misingi na fikra za salama. Ndio maana tunafahamiana eh? Kama ambavyo sasa hivi tunaendelea na kesi. Kwa nini tunafungua kesi? Kwa nini upande fulani umefungua kesi? Kwa sababu imetengenezwa sheria ambayo itakwenda kuwakandamiza.
Kitu ambacho hakikutakiwa. Walikuwa wafanye tu kama yule mwenzao aliyepita. Yeye aliuliza tu, kwani wafanyaje? Waswali. Au sio? Waswali tu, wakimaliza ndo zao majumbani kwao wanaenda kulala. Basi sawa, wacheni waswali. Wao wataswali leo, yeye mtaswali kesho, na kama kuna na wengine wataswali kesho kutwa. Kila tukiswali sana si ndo bora? Au sio? Nchi itakuwa na baraka. Tuswali kila siku. Akasema sitaki kusikia kelele, kila mtu na swali. Haya, swalini. Tukaswali kweli kweli. Au sio? Alhamdulillah. Allah amlipe hili ambalo amelifanya. Sasa mwingine akitaka kuzuia atasababisha hii jamii ione kwamba sisi kwa nini tunadhulumiwa? Mbona hili jambo limo kwenye damu zetu, limo kwenye akili zetu, limo kwenye elimu zetu, hatujakosea. Sawa. Kwa hiyo hizo fikra, hiyo misingi, hizo asasi ni lazima jamii iridhike nazo. Na jamii haitalazimika kwamba iridhike kwa vile inavyotaka. Jamii itaridhika kwa sababu sheria hiyo haimkandamizi mtu. Basi jamii itaridhika. Hata aliyekuwa hakuridhika hapo tena, basi huyo manake si mwanajamii sahihi, sio mwanajamii sahihi, amekusudia kuharibu hiyo jamii. Lakini mtu alikuwa mwanajamii sahihi, ikiwekwa kitu ambacho kitaleta maslahi kila upande, basi lazima ataridhika. Mimi naona jambo lile ni zuri sana, kila mmoja akafanya amali kwa mujibu wa vile anavyoona hivi ndio sahihi. Hii ndio taratibu. Hata misikitini tuna misimamo tofauti. Hawa wanadhihirisha bismillah, hawa hawataki kudhihirisha bismillah, si ndio? Basi sheria na iwekwe kwamba ukifanya wewe usidhihirishe bismillah, ukiswalisha wewe dhihirisha bismillah. Kuna ugomvi tena hapo? Sasa mmoja atakaye kujilazimisha, mbona hujaidhihirisha bismillah, hatukubali. Kwa hivyo huyu haitakii mema hiyo jamii. Kwa nini hukufanya kama ninavyotaka kufanya mimi? Lazima ufanye kwa madhehebu yangu mimi. Huyu haitakii mema hii jamii. Tena ndio sunna inapendeza kabisa. Akipita mmoja akadhihirisha bismillah, akapita mmoja asidhihirishe bismillah. Hilo sunna sahihi, ndio taratibu. Na aliyekuwa hataki kudhihirisha asimshike shati huyu anayedhihirisha. Jamani, hakuna mitume waliokuwa kama hivi, hakuna masahaba waliokuwa kama hivi, hakuna maimamu wala mashehe waliokuwa kama hivi, hakuna. Sisi sijui tumerogwa wapi. Allah ataenda atatuuliza. Tunafanya vurugu zisizokuwa za lazima katika jamii. Vitu vidogo kabisa unakwenda kusababisha vurugu kubwa. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Wayakumu alaiha nidhamuhu, na itasimama kwenye misingi hiyo huo mpangilio alladhi ambao yasiru bimujibihi, utaenda kwa mujibu wa yale mambo yanayotakiwa katika hiyo jamii. Itasimamia hivyo. Kama imewekwa sheria, ukitembea na chombo barabarani cha maringi mawili uvae helmet, uvae helmet. Kama imewekwa sheria uwe na road lenses, uwe na road lenses. Sio kwamba kila mmoja tu aingie barabarani. Lazima anaingia barabarani ajulikane kwamba anao uwezo kweli wa kuingia barabarani kwa kumsaidia yeye maisha yake na maisha ya wengine. Sasa unaweza kusema iko wapi road license katika sunna, au sio? Msingi umo katika sunna na msingi umo ndani ya Qur'an. Ikiwa tutaacha tu kila mmoja achukue Honda aingie barabarani, yule kaingia na yule kaingia, mpangilio umewekwa wa road license na kubanwa kote, tunakubanwa, tunasikia vurugu huko mitaani, au tusisikii? Au askari wenyewe wanakoma. Akipenya huku kapenya huku, akipenya huku kapenya huku, haelewi kabisa kijana. Matokeo yake tunasikia habari, leo amekufa watatu, leo amekufa wanne, leo katika mguu mmoja hivyo, kwa sababu unakwenda kinyume na utaratibu. Nafahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana jamani. Si kila mtu hizi sheria ataziona kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, si kila mtu. Ukiona hujui, waulize wajuao, usikae ukaje ukaponda. Huu ni ukafiri bwana, huu ni hivi bwana, si hivyo. Soma vizuri, kilichokuwa cha sawa kisemwe kwa hichi ni cha sawa, kilichokuwa si cha sawa lazima tuseme hichi si cha sawa. Na alhamdulillah kwamba mheshimiwa amesema wazi kwamba mie nampenda yule anayenikosoa kuliko anayenisifu. Na tumepita humu kwenye kitabu, au si humu tumepita? Tumepita. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu anasemaje? Anasema mimi nampenda zaidi na mimi yule aliyekuja kuja kunikosoa kuliko aliyekuja kuja kunisifu. Kwa sababu kwa kawaida mtu mwenyewe huwa hajioni, wale wanaokutazama ndio wanakuona. Sawa eh? Wa nidhami yakunu saliha, na huu mpangilio inawezekana ukawa mzuri au fasida au ukawa mbaya. Sawa eh? Huu unaweza ukawa nzuri au mbaya taban, kwa kufuata li salahi au fasadi asasihi wa usulihi wa afkarihi. Sawa. Huu mpangilio wa maisha, taratibu za maisha, mpangilio wa jamii, nidhamu za kijamii, watu wanatakiwa kuishi vipi katika jamii yetu, watu wanatakiwa waende vipi katika jamii yetu, hili tutaliendeaje, hii na hili na hili tutaliendeaje, na hili tutaliendeaje. Hii inawezekana ikawa saliha, ikawa ni njema, na ikiwa ni njema itasaidia jamii nzima, au fasida, au inawezekana ikawa mbaya, ikiwa mbaya itaharibu jamii nzima. Tunaelewana eh? Taban, hii inaweza kuwa hivyo kwa kufuata lisalahi au fasadi, kwa kule kutengenea au kuharibika asasi hii. Sawa, zile asasi zake, wa usulihi, na misingi yake, wa afkarihi, na fikra zake, allati, ambazo yakumu alaiha, zimesimama juu ya vitu hivi. Ikiwa misingi ni mibaya, fikra ni mbaya, basi hiyo jamii nayo itakuwa na nidhamu mbaya. Tunaelewana mashekhe?